Kanisa hili la Friends Church Amalemba lilikuwa limefunga afisi za shirika hilo baada ya mzozo kuibuka baina yao juu ya mradi huo.
I get
That is why I'm saying a period of 1 week or 2 weeks will suffice rather than 1 hour.
You see.
Uzuri. Mahakama ya Kakamega kupitia hakimu mkuu mkazi Vienna Amboko imesikiza malalamisho hayo na kuamrisha afisi hizo ziweze kufunguliwa kwa siku 3 ili wanafunzi husika waweze kulipiwa karo yao.
I don't see what is wrong in giving them around 3 days. 3 days for me is sufficient. They would have sent information out. If they say some of their students are far, that would give them time. Access for 3 days for me is not too much to ask, bearing in mind that I have children staring at me in court. For me, I am suggesting 3 days because if they say the students come from far, information will get out today, then they have a day to travel and 2 days to actually come and sort out. For me, 3 days is not much to ask. It is granted 3 days access to the subject premises for avoidance of doubt. The 3 days are from 9th of January 2025 to the close of business on 11th of January 2025. The defendant respondent is granted 7 days to file a response. After filing of the response, each party is given 2 weeks each to file written submissions. Mention on which date? Mention on the 26th of February to confirm filing of written submissions.
Wakili wa shirika hilo Wellington Adeki na mkurugenzi wake Nelson Ida wameridhika na uamuzi wa mahakama hiyo.
They have coexisted together since the year 2002. What leads to this incident today was to get an order to access the premises to facilitate the students before us to be able to go to school, to be given the check and back pay slip for their fees at different institutions within Kenya. On this part, the matter was still within court, not to go into the substantive, but the core issue is that this is an issue of takeover.
Kesi hiyo itatajwa tena mnamo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu.
Tulifika kotini ili kwamba koti iweze kutoa uamuzi, tuweze kupata access to a building, ndiposa tuweze kushughulikia wanafunzi ambao unaona hapa nyuma. Nataka nishukuru koti, maanake imetoa uamuzi ambao at least tunaweza kusema kwamba it's a relief to us. Maanake kukaa wanafunzi kaa nyumbani kwa muda wote, wakikaa nyumbani kwa sababu hawana school fees, haingekuwa jambo bora. Kwa hivyo tumekuwa granted access to the building from kesho, that is for 3 days, tuweze kutoa hapo stakabadhi ambazo ni za muhimu sana kusababisha sisi na staff wote ili kwamba tuweze kwenda mahali pale tuweze kushughulikia wanafunzi wetu.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mahakama za Kakamega,